Huduma za afya zitaendelea kama kawaida humu nchini licha ya agizo la Rais Donald Trump la kusitisha ufadhili wa kigeni kutoka Marekani kwa siku 90. Barasa alisema kuwa Wizara ya Afya imeshauriana na Wizara ya Fedha kuhakikisha mipango iliyokuwa chini ya shirika la misaada la Marekani USAID inaendelea ipasavyo. Barasa aliyetembelea hospitali ya kaunti ya Nyahururu kwa ziara ya ukaguzi alisisitiza haja ya kubuni mipango ya kuendeleza ufadhili wa mipango ya afya humu nchini wakati ufadhili wa kigeni unapoondolewa. Gavana wa Laikipia Joshua Irungu alipongeza serikali ya kitaifa kwa kujitolea kuhakikisha huduma za afya za gharama nafuu zinatolewa kwa Wakenya wote.
What we are doing is looking at interventions to come up with if there is need for treasury. But again, this highlights repeatedly the importance of social health authority, sustainable health financing using domestic resources. We cannot always be dependent on partners. We can't always be dependent on external factors to fund our health systems.
But most importantly is the orthopedic camp, which is transforming lives of people, people who have been living with the disabilities, and now they can be able to come and be rectified and they are treated. And more than any other thing, we are also appreciating our cabinet secretary for appreciating and that discussion that we had on how we can be able to improve access to universal health care to our people.